أني أكفر الناذر قال من نذر لغير الله فإنه كافر لأنه صرف نوعا من أنواع العبادة لغير الله. Kuna ile video ilitoka wale wazee, si kisiwa gani kile kiko Tanzania nafikiri, ama huku kwetu pwani yetu ya Kenya, Allahu a'lam. Lakini kuna klipu ya mzee mmoja, kuna kaburi wasema ili maji hayafiki. Ile kaburi limezikwa sehemu ya juu yani, afu maji kama kisiwa kidogo hivi, sema maji hapa hayafiki hapa bwana. Sasa yule mzee asema hapa bwana, wewe mwambie huyu sharifu hapa, mimi bwana jambo fulani langu likitimia naja kuchinja mbuzi, kisha likishatimia jana mbuzi wako chinja. Ndio hiyo nadhiri, hiyo ndio kufrun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu. Maskini hawa wazee wakaleleka katika ujinga, hawajui, hawafahamu, kwenye shirki. Ukaona wafanya hili jambo wao wanaona kawaida tu, sababu nadhiri ni ibada. Fala lauma ala sheikh wala ala ghairi idha kaffarahu bidhalika, halaumiwi al-Imam Mujaddid kumkufurisha mtu kwa kuwa mwekea nadhiri asiyekuwa Allah. Wa qawluhu wa anna adh-dhabha li ghairi Allah kufrun, hadha sahih. Kuchinja kwa asiyekuwa Allah ni kufru sahih, liqawli ta'ala qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Wa fi sunnati la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, amelaaniwa anayemchinjia asiyekuwa Allah. Iko wazi. Wataka nini zaidi ya maneno haya? La'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Na wewe ukimchinjia yule jini umemchinjia Allah, si ghairi Allah. Wa qawluhu wadhabihatu haram li'annaha mimma uhilla bihi li ghairi Allah, na kichinjo kile ni haramu kwa sababu kimechinjiwa si kwa Allah. Wacheni kupenda kula watu wa pwani. Kukachinjwa ng'ombe wa yatima ya mji pale Aldina pale, mkaenda mtaka kula masupu tu. Kuna watu bwana hurengwa wakiona nyama nyama hivi basi yeye bora ale tu nyama, hujilia makafara ya majini hawa hawa, hata habari hawana. Si ajabu kuna watu wakachinjiwa nyama ya mtu pia kala, bora tuona supu ya bure tu atapiga tu. Chunga bwana, wajamaa wachinja asiyekuwa Allah, usile hizo nyama. Walikuwa wakifsiri kama waendelea kufanya itima ya mji, azungushwa ng'ombe mji wa kale pale Old Town kule, azungushwa ng'ombe kisha pelekwa madhubah kule achinjwa, kisha wachukua ule ng'ombe waenda wampika supu kule juu Alidina pale, wala wakimaliza kula ile mifupa itia kwenye magunia ile ya nguo za rangi rangi, kisha waenda waitupa baharini. Kwa nini? Ili majini wasiomalize watu. Mfundisheni watu kuogelea, wacheni upuzi huu, wafundisheni watu kuogelea, watajua kuogelea. Na ikiwa mtu anajaliwa kufa kwenye maji, walghariqu shahid, ni husnul khatima hiyo, Allah amejalia afa ikiwa shahidi. Kuna kitu gani? Maji, wajua majini ya huu ushirikina muufanye. Sasa lile gombe la chinjwa pale, kisha waambiwa kulenda, lakini wewe usiondoke na mfupa, na yeye yuenda. Nataka nyama tu jidude, nataka kula nyama tu. Ikishakula kula nyama, likishashiba hilo tunkula nyama kule, tujibuji wengine. Wakwambia tujibuji, unajua nini? Yaani mchuzi wa mbuzi. Huo wasema hivyo tujibuji. Tunakula tujibuji, yani mchuzi wa mbuzi. Twenda kula. Watu wa kwetu kitaka kuwatia kwenye bid'a, wewe pikia pikia, tukipika pika wewe hivi basi utakuja tu. Mpaka wengine wasema twajua bana maulidi bid'a, lakini da pia ule mtele bid'a jamaa, wasema hivyo istihzaa. Mtele pia jamaa. Bora wale tu watu wa kwetu. Na ule kiongozi wao akamwambia, mwataka nini wanangu? Niwajengee nini hapa pwani? Mtele baba, mtele baba, yani ubwabwa kutoka mezani mpaka kaburini hawauati wao. Sasa mtele, kuna wasema wazee zamani hapa, kuna wakati mtele ulipotea, basi yule kiongozi aliyekuwa hapa Allah yarhamu akaja kauliza, sikia wanangu bwana, mtaka niwafanyie nini watu wa pwani? Wasasema tujengee vyuo vikuu, tufanyie hivi, tufanyie maendeleo, barabara. Mtele baba, mtele, mtele hakuna. Ndio watu wa kwetu, ukifanya mtele tu basi hata kukiwa na shirki pia atakuja. Uangalie kwenye madhikiri ni ile pilau tu. Wewe jua kama kuna jamaa asema jini lake alishuki bila sinia ya pilau. Nilikuja nikawaeleza mkaona ni mzaa, ni kweli. Watu wakaanza kucheka hapa.
Wenzake wasema mwenyewe akipandisha yule jini yule, wewe unaona wapi watu wamtaja Allah kisha pandisha majini, ati dhikiri wapandisha majini kisha wajisifu kwa hilo. Basi akishapandisha mtaka pilau, mtaka pilau, mtaka pilau, basi apakuliwa mapema yake, sinia nzima yuwapewa urabbi, kisha iwa ile sinia pilau iwa ile kama mtu ana kiu anataka kunywa maji, akishaipiga ile sasa yuarudi sawa sawa, yarudi tena kwenye dhikiri kule. Akipandisha yeye mtaka pilau, mtaka pilau, wako hivyo. Kuna dini hapa? Khurafi ni mna mchezo sana. Bora tu mchinjiwe mule tu, hata kama mchinjiwa jini mwala tu, bora ule tu, nini nyama pilau basi. Qala Sheikh huyu adhabihatu haram liannaha mimma uhilla bihi lighairi Allah, kimechinjiwa kile kichinjo kwa asiyekuwa Allah. Wallahu jalla wa ala yaqul wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismu Allah alayhi, ويقول حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. Kile ambacho amechinjiwa asiyekuwa Allah haifai kukila. Hata akisema bismillah Allahu akbar, lakini nia yake amchinjia jini, haifai kula. Wewe sema bismillah hapa, lakini kwa nini umchinja hapa? Unajua ampandisha jini, anasema yuwataka yeye yule jini ataka hicho kichinjo tu, wewe sema utakavyosema. Qawlu fa hadhihi almasail haqqun wa ana qa'ilun biha lianna hadha muqtada alkitab was-sunnah fala lawma 'ala ash-shaykh bal yushkaru 'ala hadha wa yud'a lahu. Kwa haya ndio haya aliyotaja hapa ndio ilivyo katika Qur'an na Sunna, halaumiwi shekhe, bali ashkuriwa na aombewa Mungu. Walakinnahum ya'udduna almahasina sayiat, lakini ujinga wa ahlul bid'ah waona yale mema ni maovu. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Wa bihadha intaha ash-sharh ala hadhihi ar-risalati al-mubaraka. والله تعالى أعلم، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Leo ikiwa ni tarehe 14 siku ya Jumatano, tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka 1447, tumalizia kusoma risala hii pamoja na sharh ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala. Insha Allah Ta'ala kesho tutaanza al-irshad biidhnillah Ta'ala, al-irshad ila sahih al-i'tiqad ya al-imam ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. بارك الله فيكم.